Kwa hiyo hiyo church kuna mshirika alikuwa na butchery, akaniambia nikulage nusu kilo Lunch.
Daily.
My friend, nilimanga, nilinona. So mi niko tu pale kwa mlango, naanza kujifundisha Bible hivyo. Sasa kale kamzee kilifika mahali kakaniambia, kale kananipatia usingizi, kaliniambia, "Wewe nitakufukuza, wewe unapiga kelele hapa usiku."
Ja maombi.
Maombi. Na mi bado unajua ni mtoto na mambo na salvation. Sijui there is power of the tongue. Do you know nilimwambia nini? "Haujui unaweza ukakufa uniwachie hii nyumba." Huu mzee kuamka asubuhi aliamka akiwa msick.
God.
Huu mzee alitoa mattress ile ile juu ya saa 12. Aliweka mattress hapo nje akalala. Mi nikatoka saa 12 na nikamuuliza, "Mate, iko nini?" Kaniambia, "Sisikii mzuri." Nikamwambia, "Mate, siku zako zimefika, tubu." Si mi nikaenda church. Mi nikashinda church, jioni kurudi kulala, niliingia kusukuma mlango. Ai, mlango haingii. Kumbe mzee amekaput, mzee amedaia kwa mlango. Nilirusha mkono nikashika mguu. Eh, mzee amekauka. Eh, nitaingia huko? Sikuingia, nilienda karao kena nikapiga ripoti, kasema, "Afande, kuna mtu
Amekufia kwake.
Kuna mtu amekufa." Wakaniambia, "Leta pesa ya petroli." Sasa pesa ya petroli tena natoa wapi? Ah, mi nikaenda church, mi nililala church. Nikachukua zile mavitambaa za crusade, nikatandika, nikajifunika. Saa 9 nikaamka, nikaomba. Kitu ikaniambia, "Tafuta exercise book na kalamu, hiyo hiyo kijiji ya Soweto, zunguka huko." Nikazunguka, nikazunguka, nikichangisha pesa, Mate amedai, Mate amedai, sina tafuta pesa ya petroli. So niambia pesa ya petroli, si ndio natafuta?
Bado hajatolewa kwa nyumba.
Hajatolewa, alilala huko. Nikatafuta nikafikisha 1200. Kuna mmadha aliniita, huyu mama ni chairlady, akaniambia, "Safi, hiyo pesa usitafute tena. Mi nimeenda nikaongea na polisi, nikawaambia huyu mtu hana mtu wao, so enda uchukue, enda police station, utapewa gari, utachukua huyo mzee umpeleke mochari." Sasa nikamuuliza, "Na hii pesa, unaona nimeokoka mpaka nimekuwa mfaithful, sitaki hata kukula hizi pesa." Akaniuliza, "Hiyo pesa ni ngapi?" Nikamwambia ni 1200. Akaniuliza, "Ushakula?" Nikamwambia mimi bado sijakula. Akaniambia, "Chukua soo mbili." Akaenda hiyo thao nikampa, akasema hii thao atatafuta mtu amtumanie kwao. Basi ikawa hivyo, mimi nikapeleka mzee mochari, ile nyumba ikawa yangu.
Oh.
Sasa pale mimi ndo nimelala. Sasa nikashindwa.
Hautaota na mate.
Matendo tena, mimi nimeokoka, siko chini ya law. Vitu kama hizo hazinifuati, nimelindwa na damu ya Yesu. Sasa mimi nilitafuta jamaa.
Hiyo Connection yake ya huku like
Ah, hapana, mimi Mate alienda hivyo. So ule jamaa baada ya 2 days akaleta ripoti. Kwani nitazika mtu wa wenyewe?
Hapana.
Mimi mtu wenyewe siwezi nikamzika. Ule mzee alikuja akasema nimetoka kwao na mazee Mate amekataliwa. Kumbe Mate aliwacha amefanya madhambi kwao 50 years ago. Aliwacha amerape mother yake.